Yule. Kwa majina naitwa Harriet Elifla Kagosi, mimi ni afisa elimu taaluma, divisheni ya elimu sekondari. Nimefika hapa leo nikiwa nimealikwa kwenye event hii ya Wema ambao niwezesha mabadiliko wanaorudisha tabasamu kwa mtoto wa kike chini ya mkurugenzi Daktari Lusako. Kwa kweli sisi kama divisheni ya elimu sekondari tunaishukuru hii asasi kwa sababu imeweza kutufikia katika shule zetu za sekondari. Shule nyingi imeweza kufika na kuwezesha baadhi ya vitu, hasa kumwelimisha mtoto wa kike, kumfanya mtoto wa kike kujiamini, lakini pia habari ya hedhi salama. Kwa mashuleni sasa hivi ukifika, ni asasi mojawapo ambayo inatuletea taulo za kike kwa ajili ya kumstiri mtoto wa kike. Kwenye shule zetu zote za manispaa 29 za serikali wamefika na wametupatia, tunashukuru. Lakini tofauti na hivyo, mwaka 2021 asasi hii imeweza kutujengea choo katika shule yetu mojawapo ambao ni Uluguru Sekondari. Imeweza kujenga chuo kwa gharama ya shilingi milioni 15 na kimekuwa ni choo chenye matundu 10 na pamoja na chumba kile cha mtoto wa kike kubadilisha taulo ya kike. Kwa hiyo kweli tunaishukuru. Tofauti na hivyo, bado kuna kampeni wanazifanya za mazingira. Kuna shule kama Uwanja wa Taifa, Mafiga, SUA wamefika, wana clubs zao kule kwa ajili ya mazingira. Kwa kweli, kwa hilo niseme tu ni asasi ambayo tuko nayo pamoja kuhakikisha tunamsaidia mtoto kufanikisha malengo yake. Asante. Kibali.
Kwa majina naitwa Dr. Lusako Makurula, ni mkurugenzi wa asasi inaitwa Wezesha Mabadiliko yenye makao yake makuu mjini Morogoro. Leo tuko hapa ukumbi wa Kingo katika soko kuu la Chamwino kuweza kufanya kongamano la mabinti kutoka shule 10 za kata katika manispaa ya Morogoro, tukiweza kuonyesha tabasamu lao kwa ajili ya kuwapatia elimu ya ukatili wa kijinsia, elimu ya kujiamini na kujitambua, na pia elimu ya unyanyasaji wa kijinsia. Nia na madhumuni ni kuhakikisha kwamba hawa mabinti wanatabasamu tena na pia kuwapatia zawadi ya taulo za kike za kufua 300 ambazo zitalasti au zitatumika kwa mwaka mmoja na miezi 8. Hivyo basi, nia na madhumuni ya Wezesha Mabadiliko, mwaka 2012 tuliweza kugawa taulo za kike 160, lakini mwaka huu tumegawa pedi 300. Nia kuu ni kwamba kila mwaka tuweze kugawa pedi 1000. Changamoto kwa kweli, unapowakuta walengwa au wadau au watu wowote ambao wanahusika na vijana na elimu, unapowagusia kwamba tuweze kuwasaidia watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu, ambao ni wasichana wa kidato cha kwanza na cha pili, changamoto kubwa, watu wanakataa kuchangia au kusaidia zoezi hili. Sisi tumepitia katika hali ngumu, lakini tumeweza kufanikisha kugawa pedi 300 au taulo 300 zenye thamani ya shilingi milioni 4,500,000. Pamoja na hayo, hatuwezi kufanya tu hicho, lazima tuwape elimu. Shughuli yetu kubwa au kongamano nzima iligharimu milioni 10, kitu ambacho kwa Mtanzania wa kawaida si kitu kigumu. Nilitoa kadi za shilingi 15,000 15,000 na 10 tu, lakini wadau walishindwa kutuchangia. Hivyo basi, ninawaasa watu binafsi, tunaweza tukakaa kwenye baa, tunaweza tukakaa tukafanya mambo ambayo sio ya msingi, tunashindwa kuwasaidia watoto ambao wanatuzunguka. Mtoto wa mwenzako ni mtoto wako. Mimi kama mkurugenzi wa asasi Wezesha Mabadiliko, ninaamini tukishirikiana tutawafikisha watoto wetu mbali, pia tutawabadilisha, kwani wametoka pia wakiwa wameosha vichwa vyao kwa kupata madini ambayo yatawasaidia kesho na kesho kutwa Tunatoka sana watu wanabeba kwenye misaada kwa Tanzania hii, lakini zinapelekwa kule labda Ulaya, Kigoma. Tumeona tununue hizi kwa sababu gani? Hata nikiwa kuchangia